Unataka kukutana na fedha, uwe mwanataasisi za kifedha. Wewe unataka uwe mwanataasisi na rafiki wa Dr. Gwajima. Dr. Gwajima hana hela na yeye mwenyewe ni rafiki wa mabenki haya haya. Tubadilishe mitazamo yetu. Hela ziko kwenye mabenki, zina kanuni zake. Hatua ya kwanza, NMB Kikundi, hiyo unateleza kidigitali. Wewe unaambiwa hata kwa shilingi 1000 unaweza ukafungua akaunti, alafu huna akaunti, unawaza kweli uje kuwa kumiliki milioni 10, bilioni 1? Sio rahisi. Barabara ni hiyo, tukajiunge na mabenki na barabara imeletwa mikononi kwenu. Kama benki hazikuamini na zimekusogezea mpaka kwenye kiganja chako na zimekushushia mpaka hiyo hela unaoambiwa ndogo kabisa kufungua kikaunti, ina maana unawezekana wewe pia kwa jirani zako na marafiki zako huaminiki aminiki. Kama unaaminika, kwa nini usiwe kwenye kikundi? Basi kwenye kikundi haupo. Umesikia hapa masuluhisho mengine ya NMB mengi tu, shilingi 1000 unafungua akaunti, na kuna mengine yako chini ya hapo. Tunatakiwa sasa, ndugu zangu wa Tanzania, kama tunaota kuwa matajiri, kwanza tuote kutambulika na kusomwa na benki zetu. NMB imekujia mpaka kiganjani kwako. La kwanza hilo. Kama serikali tunafurahishwa na juhudi za benki ya NMB kubuni akaunti ambayo ni suluhisho kwa ajili ya vyama vya kuweka na kukopa vijijini. Kuna vyama vinaitwa VSLA, vyama vya kijamii vya akiba, na kuyaunganisha na benki yenye faida zaidi nchini. NMB, benki yenye faida zaidi nchini.
NMB Bank, karibu yako.